Serikali kupitia chuo cha VETA Kigoma imeandaa programu maalum ya punguzo la gharama ya mafunzo ya udereva kutoka shilingi 40,000 hadi shilingi 30,000 kwa muda wa wiki moja ili kuhakikisha kila bodaboda anapata leseni kwa ajili ya kuepuka changamoto za kukamatwa na jeshi la polisi barabarani. Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya Manispaa Kigoma Ujiji, Mheshimiwa Dr. Rashidi Chuachua wakati akizungumza na waendesha pikipiki maarufu kwa jina la bodaboda katika mkutano wa hadhara baada ya kutokea maandamano yaliyofanyika tarehe 9 Januari 2025 kutokana na madai kuwa jeshi la polisi limekuwa likiwakamata na kuwanyang'anya pikipiki bila taarifa. Mkutano uliofanyika Januari 10 katika uwanja wa Kawawa Manispaa ya Kigoma Ujiji.
Orodha ya malalamiko yote tumeyapokea, na kauli ya serikali, hamtaona kitu kama hicho mlichokuwa mnakilalamikia kitatokea tena. Baada ya kupata taarifa kwamba gharama za mafunzo ili kuweza kupata cheti kinachoweza kukufanya uweze kupata leseni au uweze kupata lena. Maana jana wakati tunafanya mjadala na RPC na OCD wakasema hata lena ambayo gharama yake ni shilingi 10,000 inafaa. Sijui kama naeleweka vizuri. Ninaeleweka vizuri? Sasa jambo la kwanza ilikuwa gharama ya mafunzo. Nikatoa maelekezo tuwaite management ya VETA tuzungumze nao. Bahati nzuri tukakutana na watu wa VETA jana ile ile mara baada ya tukio lile la kukaa na wawakilishi wenu. Walipoondoka tukazungumza na watu wa VETA. Mwalimu wa VETA yuko hapa, tukakubaliana wapunguze gharama ile, na baada ya makubaliano wakaja na taarifa ifuatayo. Moja, na tutampa nafasi ya kuzungumza. Mafunzo yatakuwa shilingi 30,000 na fomu bure. Naomba nieleweke.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Chuachua amewaagiza bodaboda kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani ikiwa ni pamoja na kuvaa kofia ngumu na kuvaa viatu ili kulinda usalama wa maisha yao binafsi wakati wanapokuwa barabarani, na kuongeza kuwa kuanzia Januari mwaka 2023 hadi Disemba 24 kwa mkoa wa Kigoma pekee bodaboda wamesababisha jumla ya ajali 55 zilizopelekea watu kupoteza maisha.
Ndugu zangu, vijana wangu, nataka niwaambie kwa mwaka 2023 kuanzia Januari mpaka Disemba zimetokea ajali na ambavyo zimesababisha vifo 42. 2023 Januari mpaka Disemba. 2023 hiyo hiyo 2024 Januari mpaka Disemba watu 50 wamepotea kwa ajali. Katika ajali hizo watu waliopotea kwa vifo ambavyo vimetokana na pikipiki waliokuwa wanaendesha. Mwaka 2000 kwenye wilaya yetu 2023 kuanzia Januari mpaka Disemba tumepoteza vijana 12 wanaoendesha pikipiki. Januari mpaka Disemba 2024, kwa maana juzi hapo, tumepoteza vijana 10 kwenye ajali za pikipiki. Hawa waliopoteza maisha maana yake 20 na ngapi? 22. Watembea kwa miguu waliokufa kwa kugongwa na pikipiki. Januari 2023 mpaka Disemba watembea kwa miguu 17 wamekufa. Na Januari mpaka Disemba 2024, naomba tusikilizane, tunazungumza vitu serious.
Amina, amina baba.
Tumeelewana vizuri?
Sema.
Januari mpaka Disemba 24 tumepoteza wananchi 16 watembea kwa miguu kwa kugongwa na pikipiki. Ajali zilizohusisha pikipiki ukizijumlisha 16 jumlisha 17 unapata 33 na zile 22 50 na ngapi? 55. Serikali isiyotimiza wajibu wake ndiyo inaweza kuacha bila kuliangalia swala hili kwa kusimamia sheria.
Kwa upande wao bodaboda walikuwa na haya ya kusema baada ya mkutano huo.
Mkuu wa wilaya kwa leo, endapo kama atatekeleza haya ambayo ameyafanya, ataenda kushusha ile hali ambayo ilikuwa tofauti kwa vijana ndani ya wilaya yetu ya Manispaa ya Kigoma Ujiji. Umeona? Lakini pia kingine, jeshi la polisi lipo haja ya kufahamu kabisa, hata wao walitokea mtaani. Hakuna mtu aliyezaliwa akaenda kuwa polisi moja kwa moja. Kwa hiyo ukija kuangalia kilichoendelea wiki hii hapo, mtu anakamatwa, anapigwa fimbo, kwa mwingine kabeba mgonjwa anakimbizwa, mtu anakufa kisa tu kwa sababu anataka kukamata bodaboda. Bodaboda hii haina thamani kuliko uhai wa mtu. Kwa jeshi la polisi ipo haja wenye mamlaka waweze kuwapa elimu, hata wao wanatuambia sisi bodaboda hatuna elimu, lakini hata jinsi ya kuendesha shughuli zao inabidi waziangaliwe na elimu nzuri kabisa katika kusimamia nini masuala ya usalama barabarani.
Mimi naomba jeshi la polisi na mkuu wa wilaya kwa ujumla awasikilize bodaboda kwa umakini, na huyo mwenyekiti ambaye anajiita Sam ndio anatuletea haya matatizo, ndio anaanza kuleta mambo sijui mimi ni mwenyekiti wa chama cha bodaboda mkoa. Sisi hatumtambui, tunamtaka ala ala yeye mwenyewe achukue mikoba yake aseme kuanzia leo mimi sio mwenyekiti wa bodaboda mkoa, wajue hivyo.
Kutoka hapa uwanja wa Kawawa manispaa ya Kigoma Ujiji hapa mkoani Kigoma, mimi ni Leonia Fidelis wa UBA Kigoma.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.